Bado majira ya kufa. Hawezi Profesa Jay akafa kwa maneno ya watu. Hawezi akafa kwa sababu tu kuna mtu amesema afe. Who are you? Yuko Mungu anaishi. Pamoja kwamba wana ndugu na jamii nyingine, sisi kumwombea Profesa Jay tumeanza leo. Toka siku ya kwanza tumeshaniketi, tumeomba na watumishi wa Mungu, lakini tumedharaulika pia. Wakaenda kwa kongamano kumwombea, sisi tukatupa pembeni. Na mimi ndo nilitoa mawazo kwa watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wamwombee nani? Profesa Jay. Lakini ile familia ikatusahau, wote kutukimbia kama tuna maana yoyote. Tukasema ina shida, tutakomaa na Mungu kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, Profesa Jay ni mtumishi wa Mungu, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Morogoro. Ni mtu ambaye hana makuu kwenye jamii, hata kama hata Biblia, hata kama sio mlokole, huyo ni mtumishi wa Mungu. Nani aniambia, nani anitaje mabaya ya asimame Tanzania, mwanasiasa yote anitaje mabaya ya Profesa Jay. Kwa nini mnasambaza mauti? Tunaenda kugeuza mliotamka kifo juu yake kiwe juu yenu. Patamu hapo, patamu hapo, patamu hapo. Nataka tuonyeshe hilo jambo, na nyinyi ambao mmetangaza msiba juu yake, msipokuja kutubu. Haleluya. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda nyumbani mwenu. Watumishi wa Mungu, tumwombee, tufute ile roho ya msiba, roho ya mauti iliyotamkwa kwake. Twende mbele za Bwana.
Baba,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya Profesa Jay ambaye Bwana ni mtumishi.
kila roho ya
Tunasimama kinyume na kila matamko ya mauti, matamko ya misiba, tunayakata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, tunateketeza roho zote ambazo zimetamkwa ili kuleta mauti.
kila roho ya mauti ambayo yeyote alinena mauti juu yako nageuza hiyo mauti Baba damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninasambaratisha kila roho ya mauti yeyote aliandaa mauti juu yako.
Kuna Mungu ile nafasi ya moto. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunamkabidhi Profesa Jay. Yametokea kwa wananchi, wadau wanaotumia nini mabango simu. Sasa lakini akasema kwamba Mheshimiwa Nape Nnauye akasema kwamba TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, imeshafanya uchunguzi wake wa uhakika, wakagundua kwamba hamna nini, hakuna wizi unaofanyika kwa mabango ya simu ya internet. Mimi ni muombe Mheshimiwa Nape Nnauye, nimshauri baada ya kuchukua yale maoni ya uchunguzi uliofanywa na mamlaka hii ya mawasiliano, angerudi pia kwa wananchi, angeitisha mkutano au kongamano na wadau wanaotumia internet Melakuli, wawepo wadau, watu watakatumia simu waweke, alafu na watu. Majira ya kuwadhalilisha watumishi wa Mungu imefika mwisho. Nimwambie Mange Kimambi, Mange Kimambi ameshajipanga kumchafua Mwamposa. Wanataka milioni 20. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 20, 20 milioni. Anasema tena ukaniambiaje mtumishi? Tunakuomba sana usitutaje, lakini tukipa hiyo milioni 20 na wewe utachukua ya kwako, na mimi watanipa. Bwana pesa hiyo. Wasema na mimi watanipa. Jamani, yaani mchungaji wa taifa nishirikiane na nyinyi kuchafua kanisa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hizi zamani zao zote tunazo. Hizi zote. Watu wote na zao. Sitaki hizi namba zote zionekane kwa sasa, sababu bado sija. Hizi zote tunazo na zao zote ninazo. Zote zipo. Leo tunaweka ngoja tuonyeshe vizuri ili muone. Hatutaki tu hizi namba ziweze kuonekana hapa, sababu muda wa hatari utakuja. Hizi hapa. Tuna message zote kutoka ofisi ya Mange Kimambi hapa. Tuna za ndugu yake tunazo hapa. Zote, mpango waliopanga ili kumchafua nani? Kumchafua Mwamposa. Mpango umepangwa kumchafua nani? Kafanyaje?
Sasa ndio wanaandaa mpango. Wamesema tunatafuta mtu mmoja wa kuedit vitu. Kama kutoka yaani kama Hollywood. Yaani mtoto mimi. Toka vizuri kabisa tumejipanga. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, kuna tatizo. Mange Kimambi umeingia sehemu mbaya. Sehemu mbaya kabisa. Na niliambia kanisa, watumishi wa Mungu, tamko letu ni sheria. Tunamuonya Mange Kimambi, watu wote wanachafua kanisa, huu mtu umeshaisha. Mungu hatokaa kimya. Yaani, hebu fikiria, mtu amesimama, mimi ni nabii, muda wa Gwajima kuishi umefika mwisho. Mimi ni nabii, muda wa nani Mwalimu Makasa hiyo umefika mwisho. Wale walitutangulia wametutangulia tu. Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu nabii Mwingira, huwezi. Mafuta yake ni yake. Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu mzee wa upako, hapana. Mafuta yake ni yake. Wewe ni nani na mkuu? Kama ni nabii, zungumza unabii. Kaa kimya. Tusubiri majibu ya nani? Ya Mungu wako. Wengine wamejipanga kabisa. Eti Gwajima muda kuishi umeisha, amekwambia nani? Huwa hiyo. Kwa ndugu zetu waandishi wa habari, kupitia nyinyi jamii yone maneno haya. Kuna watu unajua, kama Mwamposa angekuwa ni mtu ambaye wa ovyo, watu pale vilema wanainuka, watu wanapokea, wanapona kansa, wanapona ukimwi, wanapona magonjwa mbalimbali. Ingelikuwa ni mtu wa ovyo, Mungu asingemtumia. Mungu asingefanyaje? Wacha. Wacha. Mange Kimambi ameniblock kote. Kama na mambo ya kweli, kama ni mwanamke giant, kwa nini asiniache? Kwa nini ameniblock? Kwa niseme tena, Mwamposa, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Nabii Mwingira ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mwalimu Mwakasege ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na mida yao bado haijaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mida yao bado haijaisha. Sasa tumeshawaona na mko watumishi wa Mungu ambao mmekuwa na sababu ya kuandaa waandishi wa habari wengine wasio waaminifu watengeneze mambo yasiyofaa ili kumchafua mtumishi mwingine. Tumeshawafahamu wako mitume na manabii, wana kundi dogo la waandishi wa habari, warushe tu habari kwenye mtandao wamchafue nabii fulani. Hata hii ya Mwamposa hii ya Mwamposa wako mitume wawili, no, wako watatu, wako watatu wameita waandishi wa habari, wakiwepo waandishi ambao wanafanya kazi pamoja nani, hao ndio washauri wa Mange Kimambi kwamba Mwamposa mkimchafua, mkimtangaza tu jamani mwoga sana, hata kwa milioni 20 au 30. Nami nikuombe Mwamposa, kokote uliko mtumishi wangu Mwamposa, usije ukajibu chochote. Kama wanakuchafua acha wakuchafue. Kazi unazozifanya zitakusafisha. Mungu unayemtumikia atakusafisha. Umesafishwa kwa damu ya Yesu toka mwanzo. Leo nani akuchafue? Eta viongozi wa nini? Wamepanga mtumishi na kuja tena mtume na manabii wamchafue Mwamposa, na wengine wanafanya njama Mwamposa pale afukuzwe pale. Wanapanga viongozi wa nini? Eti aondoke pale tenge kazi. Shida ni naomba mwe na adabu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mungu awabariki sana na Mungu awainue sana. Una swali? Tuna swali. Swali, hebu uliza, nataka swali lako ukalijibu kama una swali nyingine labda ndio la nabii na kama la hapa.
Hapa hapa.
Karibu.
Je, ushajaribu kukutana au viongozi ambao washatuhumiwa na kuongea nao kabla wewe kuita press?
Sijawahi kufanya jambo la kubahatisha. Ukiona nimeleta press, ndio maana nimewaonya wasipofanya, wasipoacha, tawataja kwa majina na hizi message nitazitoa wazi zote na voice nazo, au nikupe kidogo nikuonyeshe kidogo.
Ingekuwa vizuri basi, sorry.
Tusikilizishe voice moja. Voice moja.
Voice kidogo.
Voice moja. Wewe elewa hiyo.
Mtumishi, umekuja kuwazungumzia hao waliotuhumiwa. Unafikiria nyinyi kuja kumzungumzia na kuja kuzungumza yeye, kipi kingekuwa bora? Ama na wewe umepewa kiasi chochote kile kuja kumsemea yeye?
Watumishi wa Mungu hao kwanza sijakuona nao. Mimi ni mchungaji wa taifa, najua Bwana. Mchungaji wa taifa singoji mtu aje asimame yeye. Tunapojiridhisha kwamba kuna mambo ya uongo ndani yake, sisubiri kumwomba mtu aje. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Siwezi. Mimi nimekuja, tumekuja sio mapenzi yetu wenyewe. Kama watumishi wa Mungu tunaotaka kanisa isimame vizuri.
Iko hivi. Kitabu cha Waefeso hii sura ya 4 na mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo katika tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Hatusubiri kuitwa.
Hatusubiri kuitwa.
Hatusubiri aje Mwamposa, aje Askofu Gwajima, aje Mwingira, aje Mheshimiwa Gamanywa, aje Mzee Upako atuambie kasema. Hapana. Sisi hatutumwi. Tunaongozwa na Roho na neno la Mungu. Sisi ndio watambua watumishi wa Mungu na tunajua tabia zao hawana. Lakini naomba kwa hili tufikie hapa. Nataka tu tuende jambo moja la mwisho tu. Naomba hili tuishie hapa. Tuende jingine tu moja fupi sana.